الحمد لله الذي أمرنا بالحج إلى بيته الحرام وحثنا أن نتوجه إليه بكل هدوء ونظام، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا محمد صاحب المقام، وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين إلى يوم الازدحام. أما بعد، إخوة الأفاضل، أوصيكم بتقوى الله وأعقدوا نية الحج وإن لم تستطيعوا إليه سبيلا، فعلى نياتكم ترزقون. لبيك اللهم لبيك، فكل من حرمه العذر لم يحرمه الله الأجر. لبيك اللهم وإن لم أكن بين حول الكعبة من الطائفين. لبيك اللهم وإن لم أكن بين الصفا والمروة من الساعين. لبيك اللهم وإن لم أكن في مزدلفة من الناظرين الذاكرين. لبيك اللهم وإن لم أكن في عرفة من الداعين الواقفين. لبيك اللهم وإن لم أكن في منى للجمرات من الراجمين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وأصلي وأسلم ثانيا على خير من حج واعتمر وطاف بالبيت العتيق وسعى ولبى وقبل الحجر. سادة الكرام، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rahma ziende kwa kiongozi kipenzi chetu na kipenzi wa Mola subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni sambamba na kujihusia mwenyewe kuishi ndani ya maisha ambayo kwamba tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yakiwa ni maelekezo ya Mola subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na yale ambayo kwamba tumekatazwa, lakini tukayafanyia kazi yale ambayo kwamba tumeamrishwa. Na hii ndiyo maana ya uchamungu. Na kuhusieni na kujihusia mwenyewe tuishi na sifa ya uchamungu. Ndugu zangu, katika Ijumaa tukufu ya leo nataka nikukumbusheni kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala sisi sote alituita, sote alituita. Rejea katika Suratul Hajj aya ya 22. Mola Subhanahu wa Ta'ala aagiza wito huu na aukabidhi kwa mtume wake Nabii Ibrahim, amwambia waadhim fi nnasi bilhajj ya'tika rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Nabii Ibrahim aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukamilika ujenzi wa nyumba yake tukufu, sasa amwagiza nabii kipenzi chake na mndani wake Nabii Ibrahim, amwambie watangazie watu kuja kuizuru na kuitembelea nyumba yake. Kisha itakuwa vipi? Akaambiwa ya atina am yaatuka rijalan, watakujia kwa mguu, Wa ala kulli dhamirin, na watakujia kwa njia ya usafiri, kama ni anga, kama ni nini, ikikusudiwa mnyama aliyechoka, lakini kwa zama tulizonazo tutasema watakujia kwa vyombo vya usafiri kutoka katika min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka katika pande mbalimbali za ulimwengu, ai min kulli am min jamii anha'il alam, kutoka katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Faqala sayyiduna Ibrahim lirabbihi jalla jalaluhu, ya rabbi kaifa yablughuhum sauti. Nabii Ibrahim kamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ulimwengu ndio huu na dunia ndio hii uliyoiumba kubwa kweli kweli. Sasa vipi mimi sauti niitoe hapa katika mji huu iwafikie watu wote ulimwenguni? Allah Subhanahu wa Ta'ala faqala li khalilihi ya Ibrahim alayka al-adhanu wa alayna al-iblagh. Jukumu lako Nabii Ibrahim wewe ni kuwatangazia watu, utoe sauti, watangazie watu. Sisi jukumu letu ndiyo tutaifikisha sauti kama hiyo. Na kwa hakika sisi sote tumefikiwa na tumetambua wajibu wa kwenda kuitembelea na kuizuru nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ndugu zangu, moja katika nguzo zinazokamilisha nguzo za Uislamu tutambua sisi ni ibada ya hija. Ibada ya hija na ibada ambayo kwamba katika wanasema wanachuoni ibada zimegawanyika katika sura mbili. Kuna ibada ambayo kwamba wanasema ni imekusanya maliyatun badaniya am maliyatun badaniya, yani imekusanya mwili pamoja na mali. Na hiyo ibada ni hii ibada ya hija, ni tofauti na ibada zingine. Hebu angalia ibada ya sala, ni ibada inaitwa ni ibadatu badaniyatun khalisatun, ni ibada inahusu kiwiliwili peke yake. Msikitini hulipi pesa wala hautozi pesa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. La, ibada ya zaka hivyo hivyo utaitazama ni ibadatun maliyatun khalisa, ni ibada inahitajia mali peke yake. Lakini emgeukia kwenye ibada ya haji, ni ibada imekusanya vitu vyote viwili hivi, maliyatun badaniya, mwili na mali. Ni moja katika ibada pekee Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipa nafasi kubwa. Ala asaf, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu, ni moja katika ibada ambayo kwamba watu tumejiweka kando na tumeipa vazi na tukaitia sura kwamba hii ibada ni ya watu fulani. Ndipo pale kwa research yangu Al-Faqiru Dhaif nikawagawa katika sampuli tano watu ambao kwamba tunashindwa kwenda hija. Yani katika kuiendea ibada ya hija tunakwamishwa, ama tuna sura tano za watu ambao kwamba tunashindwa kufika katika viwanja vya haramu ya Makka. Kwa haraka haraka, grupu la kwanza ni wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala a'tahum amwalan kathiran, ni wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku mali nyingi sana. Lahum qudratu dhihabi ilayhi am dhahabi ilayhi, wana uwezo wa kwenda wenyewe Maka na bali wana uwezo wa kuwalipia wengine na kuwawezesha wakaenda. Lakini ala asaf ni kwamba sheitani amekaa kidete katika mali zao, hawahisi ni wajibu kwao, na wanahisi pengine ni njia ya kufilisika, waweza kufilisika katika kuitekeleza ibada kama hii. Hili ni grupu la kwanza. Lakini grupu la pili ni grupu la wengine tena pia wenye mali, lahum qudra wastitaa, wana uwezo na wana sifa zote, lakini wana hofu kwamba pengine mali zao si khalis, yani mali si takasifu. Fa idha nadhartahum yatasarrafuna fi amwalihim kayfama yasha'u, lakini ukiwatazama katika mali zao Wanatumia katika kila aina ya matumizi wanayohitaji, kusomeshea watoto mali kama hizo, kulisha familia zao katika mali kama hizo, na hufanya ihtiyajati na haja mbalimbali katika mali hizo. Lakini ukiwapelekea katika mtazamo wa kwamba kutekeleza ibada ya hija, wanahisi mali zao si tohara. Hii ndugu zangu ni talbis iblis, bali ni kuchezewa na mchezo mbaya na shetani alayhi laana. Hili ni grupu la pili. Grupu la tatu ni grupu ambalo kwamba pia na wao wana uwezo, lahum qudra, wana uwezo, lakini bado nia zao katika vifua vyao wanaamini kuna mambo kadha kadha machafu machafu ambayo bado wamefungamana nayo na hawajaamua kuachana nayo. Yaani bado wanahisi kwamba tukienda hija, na hija ni kama kifungo, yatakiwa ukirejea unatakiwa ukae katika mstari. Taban, unapotoka katika ibada ya hija kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unatakasika kutokana na madhambi na unatakiwa ukae katika mstari. Sasa je, wewe una ahadi na Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka wajipa kimuda muda kwamba bado mambo yangu sijayamaliza haya, nikirejea najua sitaendelea nayo na ni ya madhambi, waendelea kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Huku fa in dalla ala shay'in, kama jambo hili litajulisha, basi fatadullu ala istihza'i bi awamirillah, hili linafahamisha kuzichezea amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtu kutokujali akiba, kutokujali mwisho wake, mwisho wa mambo yake. Hili ni kundi la tatu. Kundi la nne ni watu wana vipato vya kawaida, wana vipato vya kawaida, na utamuona mtu kapambana, kafanikiwa, kapata kijumba kimoja, vijumba viwili, vitatu vyenye thamani ya milioni 30, 40, 50. Huyu mtu ala asafi ni kwamba kajitoa katika uwajibu wa hija. Hija ukiitazama pengine ni milioni 10 na kidogo. Kaweza kujenga nyumba mbili mpaka tatu za thamani ya milioni 30, milioni 40. Kajikusanya taratibu taratibu, kaweka mipango, kajipanga, kama ni mipango ya miaka 5, miaka 10, lakini ili afanikiwe jambo lake la ujenzi wa nyumba. Na utamkuta mtu kama huyu yuwasomesha mtoto wake katika shule ya gharama, lakini ibada ya hija katika moyo wake haipo kabisa kabisa kabisa. Naona hii ni ibada ya matajiri wakubwa ambao kwamba wanamiliki miradi mikubwa mikubwa. Ndugu zangu, ibada ya hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ikiwa utajitoa, umejitoa katika Uislamu. Ikiwa ni wajibu kwako ukajitoa katika ibada ya hija, umefanya madhambi makubwa sana. Ujiandae kwenda kusimama na kujibu mashtaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo utaona sura ya ibada ya hija. Ikiwa mtu akafa na akatazamwa alivyovimiliki mali yake, akaonekana alistahili kwenda hija na ikawa hakuenda hija katika uhai wake, hadha dainu min duyunillah, haya ni katika madeni miongoni mwa madeni ya Allah, yatakiwa ichukuliwe mali katika mirathi yake na aende mtu kwenda kumhijia. Ni katika madeni, uzito wa ibada kama hii. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tuna 200 300 zinazotuwezesha kununua vitu vya thamani, japo si matajiri, tuna wajibu. Wajibu huko katika shingo zetu, lazima tuithamini ibada kama hii. Grupu la mwisho ni watu wa hali ya chini sana, hali zao ni dhaifu hali, kula kwao matatizo. Hatusemi na hawa kwamba hii kamba imetoka katika shingo zao, la. Hebu jaribu hata kuumia kwamba ibada kama hii Mola Subhanahu wa Ta'ala mimi hajaniwezesha, insha Allah nawekania. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha na ninapambana aniwezeshe, na mimi niitekeleze ibada kama hii. Sufyanu Thauri, al-Imam Sufyanu Thauri alikuwa akiwaambia watu wake, a'qidu niyat al-hajj wa in lam tastati'u ilayhi sabila am ila dhalika sabila, wekeni katika vifua vyenu nia ya kwenda hija hata kama hamna uwezo. Kwa nini?
Akaleta sababu akasema, fa'ala niyatikum turzaqun, kwa sababu kwa nia zenu nyinyi Waislamu waumini, nia zenu zinalipwa. Na hii ni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hamma bihasanatin falam ya'malha falahu hasana, yeyote ambaye kwamba kutibat lahu hasana, yoyote atakayeweka nia ya kufanya jambo la kheri kisha hakuwezeshwa kufanikisha na kulifanya lile jambo la kheri, Mola Subhanahu wa Ta'ala humlipa. Sasa hata sisi watu wa hali ya chini, mimi na wewe ambaye hatuna matarajio kabisa ya kufika katika level fulani za maisha, tuumie ndugu zangu katika ibada kama hii. Yasikitisha nchi kama Tanzania, ukitafuta takwimu ya wanaoondoka kwenda kufanya ibada ya hija na matajiri wa Kiislamu waliopo, ni jambo la sikitisha, linasikitisha kweli kweli. Sasa mwisho tueleze walau kwa uchache faida za ibada kama hii. Faida kama za ibada kama hii, kuna faida nyingi sana, lakini mimi nichukue tatu tu. Faida ya kwanza ni imtithalu li amrillah subhanahu wa ta'ala. Kwanza unakuwa umesimama na umetekeleza maamrisho ya Mola subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Hebu angalia, ni mwajiriwa wewe, kwa mfano umetekeleza maagizo ya mwajiriwa wako vizuri kabisa kabisa, na yeye akakiri, akatazama, akaona kimsingi umetekeleza vizuri. Furaha ulionayo ni kiwango gani? Kwa hiyo bila shaka utakuwa na furahi na furaha kweli kweli. Sasa vipi furaha ya kutekeleza ibada tukufu kama hii ya hija? Hii ni faida ya kwanza, imtithalu li amrillah. Faida ya pili, kaunuka min wafdi rrahman, kuwa ni miongoni mwa wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hujjaj wal-ummar wafdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-hujjaj wal-ummar, mahujaji wanaokwenda kufanya ibada ya hija, wal-ummaru, na wanaokwenda kufanya ibada ya umra, wafdullah, ni wageni wa Mola subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ndugu yangu, unapata bahati, unatasharafu, unaitikia wito na kwenda kuwa mgeni wa Mola subhanahu wa ta'ala. Imagine, tasawwar, chukua picha ndugu yangu, umepewa barua wewe, sisemi rais, bali mkuu wa mkoa, wewe mtu wa hadhi ya chini kabisa, kwamba fulani, barua ina maelezo, unahitajika tarehe fulani, mheshimiwa anakuita, ana mazungumzo na wewe kidogo, na wewe wajitambua, mimi sina tuhuma yoyote, ni mtu safi katika jamii. Furaha utakayokuwa nayo ni ya namna gani? Kwanza utatafuta ile nguo nzuri kabisa, mavazi yako safi, utatafuta manukato, hata kama ulikuwa hauna utajipiga kidogo, na utakwenda katika muondoko, pengine wanaokufahamu wanaweza wakakusahau. Kwa sababu gani? Unahisi sharafu, unahisi kutukuka, kuitwa na mkuu wa mkoa. Sasa vipi unakwenda kuwa ni mgeni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Muumini cha Mungu Muislamu, hili kwake katika akili yake na katika moyo wake linakuwa ni jambo kubwa sana. Ndio maana mashahid wanaokwenda katika ibada ya hija huwa huwaona watu wakiwa katika hali tofauti tofauti kabisa, mpaka wanahisi kabisa kumbe wacha Mungu na watu wenye kutambua na wenye kuthamini ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala wapo. Watu hulia, watu hunyenyekea, mtu hatoki msikitini kwa sababu amepata fursa ya kuwa ni mgeni katika wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi aende akacheze katika viwanja kama vile? Ndio utamkuta mtu hajikita hasa hasa katika ibada. Lakini jambo la mwisho, tumesema kuna faida nyingi, ni ulufu ibadat, bali malayin, mamilioni ya ibada unayoyapata kule. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe katika maneno yake amekwisha kueleza swala moja fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti fi masjidi al-harami. Mtume anasema swala moja katika msikiti mtukufu wa Makka Ni sawasawa na swala 100,000 katika misikiti mingine usiokuwa ule. Yaani wewe ukiwa katika viwanja vya haram ukapiga zako Ijumaa yako moja kama hii, ni sawasawa na umepiga Ijumaa 100,000 katika msikiti wetu huu. Sasa mwingine akapata fursa akakaa katika viwanja vya haramu labda pengine siku 10. Niambie ni malaki kiasi gani ya ibada za swala anazozipata? Sisi umri wetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hasadu ummati baina 60 wa 70, mavuno ya umma wangu, yani wengi katika umma wangu wanakufa katika umri huu, miaka 70, miaka 60. Yani hapa ndio uzee, mtu haji uzee na anakwenda akhera. Wa qalilu man yujawizu dhalik, wachache wanaovuka hapo. Sasa mimi nakupa tathmini ndogo. Ibada zetu tunazozifanya za swala tano kwa siku ni tano, kwa mwezi mzima ni ibada 150, kwa mwaka ni 1800. Ukifanya ibada kuanzia unazaliwa mpaka unafikia umri wa miaka 60, na hakuna mtu kama huyo. Yani anazaliwa tu anaanza kusimamisha ibada ya swala mpaka miaka 60, ni sawa sawa na ukifanya mahesabu ni kama mahesabu ya 181,000, laki na 81,000. Yani ndio ujumla wa ibada zote za mtu aliyofanya ibada kwa takriban miaka 60. Subhanallah. Na ibada zetu ndio hizi tulizo nazo za viraka viraka, subuhi haukuwepo, adhuhuri unatafutwa. Lakini ukipata bahati ya kwenda katika haramu ya Maka, ina maana ukipiga zako sala mbili unamzidi aliyoswali kwa takriban miaka 60. Ndugu zangu, hii ni faida kubwa, tusichezee duniani. Hapa tunapita sisi tunaelekea akhera, na hilo halihitaji mifano mingi wala halihitaji ushahidi mwingi. Sisi tuliokaa katika msikiti huu, baada ya miaka 50 hapa patakuwa panazungumza watu wengine kabisa, hatupo hata mmoja. Mali tulizozikusanya kwa vurugu nyingi tunawaachia watu wetu. Ulifikia kiwango cha kuweza kutekeleza ibada ya hija, haukupata tunu kama hii na kwenda kutekeleza, unakwenda kujibu mashitaka ya mali ambazo kwamba umeacha wanafaidika wengine. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, faya ibadallah usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia kwa uchache faida moja katika nyingi zinazopatikana ndani ya ibada ya hija ni kupata faida ya ziaratun siyahia, ya kimatembezi, ya kiutalii, lakini ni darsa na ni mafunzo, utajifunza mengi, kwa sababu ndugu zangu, unakwenda kukutana na watu wa mataifa mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, na wakati mwingine wengine wanapata bahati mpaka wanakwenda kufanya ibada kama hii na viongozi wa nchi wakubwa, maraisi, mawaziri, watu wenye nafasi zao. Unaona na wao pamoja na wana mavazi makubwa na mavazi yenye thamani, wanavaa mavazi ya kidhalili kweli kweli, kuonyesha sawasiatul insani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia binadamu tuko sawa amama rabbina jalla jalaluhu, bali Mola subhanahu wa ta'ala mwenyewe amekwisha kubainishia, inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye heshima, mwenye hadhi, mwenye daraja, mwenye nafasi mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu wenu. Hili unakwenda kulithibitisha katika haramu ya Makka. Wote mko sawa, Wote na wote unaona ni madhalili, wananyenyekea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala asitoe nafsi zetu sisi sote tuliohudhuria katika swala hii ya Jumaa, ila tuwe tumekwisha kuhudhuria katika haramu ya Maka na kutekeleza ibada ya Hija. Baada wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin, haythu qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين خليفة سيدنا أبي بكر الصديق، وخليفة سيدنا عمر بن الخطاب، وخليفة سيدنا عثمان بن عفان، وخليفة سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم اشفنا واشف مرضانا وعافنا وعاف مبتلانا، وانصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم وانصرنا على عدونا وعدوك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا من عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة رحمكم الله.